Hello, great people. Welcome to the Sunrise Podcast. One day, sio sun Twitter rise. One day, pia sun at a rise. So, when I was a prince, I used to seek approval. Now that I'm a king, you eat what I serve. That said, let's connect. So, wadau, kumekuwa na issue ya mchele. Kuna wamama wanaekea wababa mchele alafu wanawatoka. So jana DCI ilitaja some of the great ama the big pubs in Nairobi zenye zinatargetiwa na the mchele women. Wadada, mkianza kutuwekea mchele hatuta rais. Hatuta rais, cha ukweli, cha ukweli. So in the year 1964 kuna watu wawili ambao walicome up na company. Mmoja alikuwa anaitwa Phil Knight na mwingine Bill Bowerman. So wali come up na company ambayo ilikuwa inaitwa Blue Ribbon Sports in the year 1964. Blue Ribbon Sports ilikuja ikarename to Nike after the Greek goddess of victory. So in the 7 years later, in the year 1971, Nike introduces the swoosh, hiyo tick. But originally hiyo tick ilikuwa inaenda both sides, inajaza ya Nike. So in 1971, but not that mandatory, ilikuwa mandatory sportswear, sports sneakers zilikuwa lazima ziwe white, pure white. So in the year 1984, 20 years later, kuna kijana ambaye ako na promising future, kijana elegant, kijana yani ana nguvu excess yani, na alikuwa inasemekana alikuwa na the ability to fly. Kwa wale ambao wanajua basketball, kuna dunks kadhaa ambazo wasee wa basketball wao do. So in the year 1984, early 1984, kuna kijana ana join Chicago Bulls NBA. Chicago Bulls NBA ambayo ni team ya basketball. So hii time huyu jamaa ana join NBA. Before 1984 inasemekana sports shoes na sports sneakers zilikuwa very boring. Why? Because zilikuwa white, zilikuwa hazina colors, hazina branding, hazina nothing. So NBA walikuwa wamesema viatu ziwe mandatory white. So au kijana ni, you guessed right, manze, anaitwa Michael Jordan. Michael Jordan anaingia NBA pale, but hiyo time alikuwa na roll Adidas. Ndio akiingia NBA alikuwa na roll Adidas. So after ameingia NBA, Nike executives wanapatana na yeye, wanapiga deal moja safi. Wanamconvince wamproduce his own line of shoes. So in the early 1984, early 1984, Michael Jordan anaingia NBA, Chicago Bulls NBA. So Nike executives wanapiga meeting moja safi na Michael Jordan, wanamwambia ni aje, tunataka kuproduce your own line of shoes. Why? Because walikuwa wameona kijana Michael Jordan ako na very promising future, ako na ability to fly unlike other basketball players hiyo time. Michael Jordan alikuwa anafanya dunk fulani ilikuwa inaitwa the Grand Jet, ambayo una hiyo wasee wao fly wakiruka wanapita the basket, hiyo ring ya basketball, alafu wanashuka kama wame score ball. So in the early 1984 Michael Jordan anaproduciwa the first Air Jordan sneaker exclusively for Michael Jordan by Nike. But kwa kuwa na shida, NBA walikuwa wanasumbuana sana na Nike. Every single time Michael Jordan akiingia court amevaa the Air Jordan sneakers, kulikuwa na fine ambayo ilikuwa inatolewa na Nike to NBA, ilikuwa ya $5,000, 5K dollars inapewa Michael Jordan. So ili happen a number of times until Nike, the Air Jordan sneakers Zikapata attention kwa TV, so zikatumika kama advert. Hiyo ikachange the whole perspective kwa the public na kwa NBA. So the first sneakers za Air Jordan zilibaniwa na NBA. Why? Walikuwa wanasema they were too colorful because zilikuwa na, kama umeona Air Jordan za zinaitangwa Air Jordan sneakers 1 na Air Jordan sneakers 2, zilikuwa na the black and the red features. So kumbuka nilikuambia hiyo time sports sneakers na sports shoes zilikuwa mandatory ziwe white. So hizi NBA, the first Air Jordan sneakers zilibaniwa juu ya kuwa too colorful. So NBA walisumbuana sana na Michael Jordan na Nike. Najua Michael Jordan alikuwa ni zile za "What you doing, man, nigga?" Juu mazee hawa say every single time wanatoa fine, but najua alikuwa na feel fit juu anakafunga deadly. Alikuwa anapata $5K every single time akirock nazo pale kwa court. So ikafika time hapo ma September 1984, NBA wakaona waezi zuia Nike ama Michael Jordan kuvaa the Air Jordan sneakers. So in the late 1984 ziliintroduciwa, the Air Jordan sneakers ziliintroduciwa to the public. So the first stock of Air Jordan sneakers zilikuwa 50,000 pairs of Air Jordan sneakers, sorry, na zilikuwa sold out immediately. That means wasee walikuwa wameanza kuzirock vibaya sana. 50,000 pairs of Air Jordan zikakuwa sold out immediately. Hiyo ni late 1984. But hii time walikuwa na Air Jordan sneakers zilikuwa zinatumia another logo, si ile logo unajua, logo ambayo ilikuwa na both sides ilikuwa na wings, alafu katikati kulikuwa na the basketball, alafu hapa juu kulikuwa kumeandikwa Air Jordan. Ukiangalia Air Jordan sneaker 1 na Air Jordan 2 sneakers ziko na hiyo logo. Air Jordan sneaker 1, wadau, iliproduciwa in the year 1984. Air Jordan sneaker 2 iliproduciwa in the year 1985. Hapo tuko sawa? Nice. So hiyo logo ilikuwa inaitwa the OG logo ama the wings logo. Hiyo logo ya both sides wings, katikati basketball na hapa juu maandishi ambayo ni Air Jordan. Hiyo ni mwaka gani? 1984. In the year 1987 tukakuwa na the German logo. The German logo niyo ya ako kamsee kenye kaukuwa kameka hii design na kaball. In the year 1987 hiyo logo ilitokea mara ya kwanza in the third version of Air Jordan sneakers. Hizo ni the Air Jordan sneaker, Air Jordan 3 sneakers ndo zilikuwa zilitumia that German logo the first time. Wadau, hii German logo ilitoka wapi? Originally ilikuwa a photoshoot that was done right before the 1984 Olympics. Hii photoshoot ilifanywa nani? The one Michael Jordan. The one Michael Jordan before 1984, early before, right before the Olympics ambazo zilifanyika 1984, I guess ni za NBA. So kidogo tu niwapeleke mbele kiasi kwa his interview in 1997, anasema hii dunk ambayo ilichukuliwa yeye akifanya hiyo German logo, hakuwa hata ameruka, hakuwa amekimbia. Unajua hiyo graduate inakuanga basketball player anakuja kama amekimbia then anaruka ndo ana fly, but inasemekana alisema actually hakuwa amekimbia, hakuwa anafanya hata hiyo dunk. Yeye alisimama akachukua ball na the left hand then akaruka then wakapiga hiyo picha. Hiyo picha can be traced in a Life magazine that was in a photo shoot that was done for Life magazine right before 1984 Olympics. So wadau, tumepata mahali German logo inatoka, but waliifanya tena, wali redo akiwa wamepiga sasa The Graduate yenyewe. The Graduate, wadau, wale ambao wanajua basketball, ni hiyo dunk fulani wasee hufanya. I think nimeshawaambia. So hii German logo ilitokea hapo, but ilikuwa silhouette. Silhouette, kwa wale ambao wanajua photography, ni ile picha ambao mtu anapiga na the backlighting inatoka ikiwa kinda black, kinda mambo yake. So hiyo ni mwaka 1984. Tumefika mwaka 1984, 1987, sorry. So hiyo German logo imetokea in the Air Jordan sneaker 3, Air Jordan 3 sneakers, German logo. So in the year 1987, wadau, sahii Air Jordan sneakers zinauza sana, zinauza sana. Kumbuka the first stock ya 50,000 pairs of Air Jordan ilikuwa sold out immediately. Hiyo ilikuwa late 1984. So hii mwaka 1987 already tuko the third version of Air Jordan 3 sneakers. So sahii tumeanza kutumia the German logo, tumetoka kwa the OG logo, the wings logo hiyo ya wings mbili basketball, then Air Jordan hapo juu. Sahii tunatumia hiyo ya dunk, hiyo dunk fulani huyo jamaa, hiyo silhouette ndio imeanza kutumika sahii. Haya, so Michael Jordan sahii asumbuliwi, no fine. Sahii hata watu wameanza kuzivaa, NBA players wengine wameanza kuzivaa. Deal ni msafi mmoja safi na Nike, wase wa Nike executives already washa sign deal nini, sahii inauza, imesha kuwa line of shoes ya Air ya Michael Jordan, the one Michael Jordan. So inasemekana wadau, kuna wasee, kuna NBA players ambao Nike pia iliproducia their line of shoes kama James LeBron, ambazo zinaitwa LeBrons, lakini hazikuwahi pita the sales ama the legacy of Michael Jordan's Air Jordan sneakers. So inasemekana walikuja pia wakaanza kutoa other sportwears, sio sneakers peke yake za kucheza, pia manguo wakaanza kuzitoa. So by this time unaweza fikiria wanakafunga design gani. So inasemekana the first Air Jordan sneaker 1 ama Air Jordan 1 sneaker ilikuwa roughly $65, 65, I think $65. Hiyo ni 1984. So na wadau, the more models mpya zinaanza kutoka za anything, iwe ni gari, iwe ni nini, iwe ni nini, inaendeleanga ikiongeza bei, inaendeleanga ikiongeza bei because of the improvisations na the new stuff, the new features zinakuwa introduced kwa the new models. Evolution ya Air Jordan sneakers inakuwaje, inakuwaje, inakuwaje? Sahii unasikia hiyo story ya mchele ambayo imekuwa ikitrend. Wasee, hawa dada wakikuwa hiyo time ya Michael Jordan, najua hata wangekuwa shamwekea ni mchele ama sasa tu mwea tebere mzima, kwa sababu jamaa alikuwa anakafunga deadly, alikuwa anakafunga deadly. Nitakuja kuambia story ya Michael Jordan sahii. So evolution sahii, in the year 2021, last year tulikuwa Air Jordan 32 sneakers. So tuli Air Jordan 1 sneakers mpaka Air Jordan 32. Unaweza imagine hizo models zote hawa si walikafunga sana, because you can imagine if the first stock ilikuwa sold out immediately ya 50,000 pairs of Air Jordan sneakers 1, then you can imagine mpaka tufike Air Jordan sneakers 32, hawa si waliuzaje? Na wadau, kupata original Air Jordan sneaker, noma noma, ni pesa mingi sana, pesa mingi. So kuna, as I said, kuna kina NBA players ambao pia waliproduce their line of shoes kama Steph Curry, Kobe, LeBron James, lakini haikuwahi beat sales za Air Jordan sneakers. Kuna watu ambao pia walijaribu wakarock Air Jordan sneakers ambazo they are alleged to be original. Mmoja wao ni Baba. So Baba alirock Air sneakers, Air Jordan 2 sneakers ambayo ni ya 1985, 1985, 1985, ambayo ilikuwa inaitwa Italian Stallion. Italian Stallion alirock juzi juzi, inasemekana sasa hii ni baba na mama. Hey, government moja hatari, baba na mama. So tutakuwa manze tuko na wazazi kwenye State House. We just hope so manze. So baba alirock hiyo kiatu na inasemekana ni ilikuwa ili cost 400,000 Kenya shillings. Hiyo wadau ni Air Jordan sneakers 2 ya 1985 Italian Stallion. So you can imagine Air Jordan sneakers 32 ambayo ni model ya last year jo, ni pesa ngapi? Ni pesa ngapi original? But I think wa Chinese walienda wakafanya ile kitu duplicate, wakatoa ma Air Jordans, Air Jordan sneaker 1 2 3 5 6 9 10 ndo wasee wanadunga hapa nje. Wadau, wacha tu niwaambie, huwezi nunua Air Jordan sneakers na shilingi 1500 ama 2000 ama 4000, hauwezi, hauwezi. Baba alirock ya 1985 ambayo ni Air Jordan sneakers 2 ambayo ilicost 400,000 Kenya shillings. Hiyo ni original. Pia kuna jamaa anaitwa Harmonize. Harmonize. Harmonize pia alirock Air Jordan sneakers 12 ambayo ni roughly 600,000 Kenya shillings, 600 Kenya shillings, 600,000 Kenya shillings. So pia huyo jamaa alijaribu. Khaligraph Jones ni mjamaa mwingine pia alirock Air Jordan sneakers. I think ni, I'm not sure, Air Jordan sneakers I think 3. Harmonize ndo alirock 12. So Khaligraph Jones, Papa Jones alirock Air Jordan sneakers 3. Kuna pia Octopizzo pia na Drake. Drake pia alirock Air Jordan sneakers zake safi. Sikumbuki ni model gani, but alirock pia moja safi. Lakini wadau, kwa records ambayo tuko nazo kwa social media na kwa internet kidogo, sijaona msee amerock. Siko sure, unaweza niambia kwa comment section ukipiga research yako safi, pia unaweza nichapia, but siko sure kama kuna msee amerock from nusu kwenda chini. Nusu wadau ni kama nimewaambia sahii tuko Air Jordan sneakers 32, tuko Air Jordan 32 sneakers, nusu yake ni 16, so 16 kwenda chini mpaka 32 sijamuona bado. But kuna mjamaa moja hatari sana, hatari sana, nitawachapia, anaitwa Russell Westbrook. Russell Westbrook wadau is an American professional basketball player, NBA member ambaye salary yake ni million dollars, sijui ni per week, sijui ni per month, lakini wadau watakaa ni per year ama per 2 years, hiyo ni pesa mingi sana, $22.4 million. Hiyo ni salary ya huyu mjamaa. Alirock the latest model of Air Jordan ambayo ni Air Jordan 32 sneakers kwa event ya NBA. Wadau, mjamaa na pesa mingi sana, kwa sababu I think hiyo ni karibu mita. Hata hiyo kiatu yenye alirock manze, Air Jordan ni expensive design yenye ukisha irock inaitwa jina yako. Kuna Air Jordan sneakers 32 Russell Westbrook. Na wadau, imagine msee anadunga hiyo kiatu siku moja na anaenda naiweka ama anaingia nayo court kucheza nayo. Hiyo kiatu akikupea, he, tutakaa kwa hizi streets kweli? Karibu mita kiatu moja. So Russell Westbrook alirock the latest model of Air Jordan sneaker ambao ni Air Jordan 32 sneakers kwa event ya NBA. NBA, NBA, NBA wadau, toka time ya Michael Jordan imeevolve sana, imekuwa na vitu mingi sana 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 ambazo zimekuwa zikihappen, na watu pia wamekuwa wakijoin, watu wamekuwa wakiongezewa mshahara kama vile umesikia huyu jamaa anakona mshahara ya $22.4 million. I don't know ni per week, mtatushow kwa comment section kama Kipiga pia research yenyu safi, tupigieni pale ni kama ni monthly ama ni weekly. Haiwezi kuwa annually, but niko sure ni weekly ama monthly. 22.4. Huyo ndo mjamaa mwenye amerock Air Jordan model ambayo ni the latest model. So kama tu vile msee ambaye ni successful, ambaye mjamaa amemake pesa yake fiti, amekaa fiti. The one Michael Jordan retired in the year 2003, na saa hii huyu mjamaa pesa yake anaitumia vizuri sana, vizuri sana. Ako na restaurants, ako na inaitwa sprawling estates pale Stato. Awesome. So the one Michael Jordan aliretire in the year 2003 is an American former professional basketball player wa the NBA. The NBA is the National Basketball Association. Alicheza 15 seasons akiwin 6 championships. Huyu jamaa mnoma sana, kama vile niliwaambia, alikuwa the ability to fly. Hiyo dunk yake alido the graduate, ni msee mnoma sana. So inasemekana ameunda a very lucrative career na anatumia wealth yake vizuri sana for inaitangwa philanthropic purposes. Ako na sprawling estate pale Stato, akona hey, wewe, akona NBA team. Jamaa ana own an NBA team, NBA team. So that means ako na wasi wenye wanacheza chini yake, maybe amewasign ama ako na team yake ya NBA. Pia ako na restaurants, ako na golf, I think ni kampuni yake ya golf, I don't know, but ako na golf, I don't know ni nini. Utatuambia kwa comment section ukicheki, ukipiga research yako moja safi. So kama vile ukishapata do, ukisha retire, ukiwa uko na ganji zako mingi, au unaingia tu pale unatulia. So huyu jamaa after retiring ako na hiyo NBA kwa portfolio yake ya real estate. Inasemekana ako na two homes in North Carolina, North Carolina ambapo the NBA team is best ambayo anai own. Huyo ni Michael Jordan, Michael Jordan, sorry, Michael Jordan. So kama vile mnajua mwanaume lazima kuwe na kamtu ambako kanamzalia, ambako yani mama kwa in short form mamas. So Michael Jordan is not an exception. Ako na mamas kwa jina Yvette Prieto. So anaishi na Yvette Prieto kwa wewe amko ready, kwa $12.4 million mansion in Jupiter Island, Florida. Anaishi pale na watoto wake. I don't know ako na watoto wangapi, utatuambia kwa comment section, but I guess ako na watoto watatu. I guess, but utatuambia pale kwa comment section. Anaishi pale na watoto wake na mke wake Yvette Prieto, Yvette Prieto, Yvette Prieto anaishi na wao pale Jupiter Island in Florida, in Florida. So that's the story of Air Jordan sneakers na the living legend, the living legend Michael Jordan, Michael Jordan. Wadau, just to remind you, nimewambia kumekuwa na LeBrons za the one James LeBron ambazo pia zilikuwa the line of shoes zake kama NBA player, but hazijawahi beat the legacy and underline the sales of Air Jordan sneakers za the one Michael Jordan. Huyu ni jamaa amekuwa na legacy moja wazimu. Nyi wasee najua mna rock pia Nike Air Jordan sneakers, Air Jordan sportswear, because walikuja pia wakaanza kuunda pia another sportswear zingine. Utaona tu logo yake pale, hiyo silhouette ya huyo jamaa mpiga hiyo dunk, the Grunge dunk.
So utaona tu ukishaona hiyo ako kamtu kameshikilia the basketball ambayo ni silhouette. Silhouette wadau, niliwaambia kwa wale ambao wako na interest ama wale ambao wanafanya photography, ni hiyo ambayo picha ambayo inapigwa na backlighting. So that's why unaonanga kakiwa a bit black. Ilikuwa silhouette ambayo ilifanyika right before the 1984 Olympics. So legacy ya sales imekuwa amazing. Inasemekana from 1984, 30 years from 30 years from 1984, wadau, I'm not sure, mtatuambia kwa comment section, but 30 years from the first Air Jordan sneakers kuproduciwa, hawa si walimake around 3 trillion sales, 3 trillion something sales. So Air Jordan zimeuza sana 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 sana. That's the story of the living legend Michael Jordan. Ukitaka kumpata, sijui kama ako WhatsApp ama IG ama Twitter, sijui, but enda umpate pale Jupiter Island in Florida. Florida wadau, iko pale Stato. Stato wadau, apply passport. Lakini badala ya kuapply passport na visa, nasikia leo, nasikia siku hizi American Embassy wanatukulia yani mna apply manzee visa watu kaa 100, manzee watu kaa watatu ndo wanapata, do yenu inakunywa maji hivyo. Unaweza apply voters card pia upige kura. Tuko na kura ambazo tunazipiga August. Kuna baba na mama na kuna Ruto na Gachagua. Gachagua. Sawa, utatuambia Gachagua. So kuna hao wawili ambao wana run so far, hao ndo wanajua. So kuna baba na mama, Ruto na Gachagua. So wewe ndo utajua utapiga kura yako, kura yako siri yako. Vote wisely. Unaweza, so badala ya kuapply visa manzetu kuliona American Embassy, unaweza apply visa, voters card, uingie pale uchague kiongozi wako maridadi ambaye unadai akuongoze na ambaye unadai atuondolee shida ambazo tuko nazo kama vile kuwekewa mchele. Kuwekewa mchele wadau, najua imetokana na shida. Tunaishi in a country ambayo hiyo mchele ambao watu wanawekewa nyumbani hatuwezi afford. So naenda klabu nawekewa mchele na nyumbani nakula githeri. Ironical. So wadau, shida kama hizi high food prices, fuel kuongezeka, inflation and everything zinaletwa na sana sana politics. Politics is the mother of all aspects, all everything that we really do and we really are passing through kwa hii country, come to social everything, political, economic sector, religious sector, the education sector, the business sector, everything inakuwa the mother of all those zenye ina influence ni politics ama political sector. So wadau, when we solve political problems, kuna high chances za hizi shida zingine zitatuondokea ama zitakuwa very minimal. So that's the story of the legendary Michael Jordan. Wadau, kama mnashangaa mahali ambapo tunarekodia siku ya leo, tuko Rich Kid Studios. Rich Kid Studios is located in Narok, Masai Mara University. So if you want a very quality studio photo, visit Rich Kid Studios upate picha yako safi. Wadau, tukimalizia lazima niwakumbushe Sunrise Podcast ama The Sunrise, tuko na merchandise, kuna merchandise safi hapa, kwa merchandise safi hapa. So ukitaka kupata merchandise yako ya Sunrise merchandise, unaweza call or text this number 0790 93 13 62. Tutaunda website pole pole, lakini ndio tuunde website, mtuomoshe wadau, share, subscribe, like, do everything, everything, everything. Videos zetu mweke stories IG, mweke Twitter, mweke TikTok, mweke WhatsApp, mweke Facebook, mweke kila mahali, ndio mtuomoshe tupate website, ndio mkuwe mnapiga orders zenu kwenye website pale mbio mbio kwenye Sunrise, www.sunrise nini nini nini, mnapata merchandise yako safi. Pia we want to welcome you all to the Sunrise concerts ambazo zitakuwa zinaendelea. Sasa hivi we are at Sunrise Concert 2.
So tunaendelea na 3 na 4 na 5 na 6. Na there is a great announcement that we're going to do ya Sunrise, ambayo ni the Sunrise workshops ambazo tutakuwa tunafanya. So manze, it's a world company, but wewe tuomoshe. That said, bless up.